Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Leo tuko mwezi 24 Dhulqaada, kwa maana ya mfungo pili. Kwa ufupi tu, tuna siku zisizopungua 3 ama 4 tukaingia katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi ambao watu mahujaji wanaelekea katika Al-Kaaba, Baitul Haram, kwa maana Masjidul Haram kule Makka. Watu wakifika kule watakuwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Uislamu una nguzo tano. Katika moja ya nguzo, katika hizo nguzo tano, mojawapo ni kuhiji. Kuna kitu watu wengi hawakijui, wanahisi hija mtu akienda ni ile miezi yote anayokaa kule hija ama anapokaa kule Makka. Hapana, tumeona kwamba lazima tuseme kwamba kama haji anaingia pale katika mji wa Makka, kwanza haji atakuwa na hija aina tatu. Kuna hija ambayo inaitwa tamattu, na kuna hija inaitwa al-Qiran, na kuna hija inaitwa infirad au mufrid. Kwa hiyo kuna mtu ataitwa kitaalamu ni haji mutamatti, halafu kuna haji atakuwa ni mukrin au qarin, halafu kuna haji atakuwa ni mufrid. Sasa haya yanamaanisha kwamba yule atakayeingia katika mji wa Makka kwa ajili ya hija kwenye mwezi 8 mfungo 3, mwezi 8 mfungo 3, yeye ndiyo ataanza ile hija. Kwa hiyo hija, hata kama utakuwa umewahi kwa muda gani kufika katika mji wa Makka, basi hija yenyewe kufanyika kwake inafanyika kuanzia mwezi 8, ambao wanasheria wanaita yaumu tarwiya. Hii yaumu tarwiya ni ile mwezi 8 watu wanajiandaa asubuhi mwezi 8 kwa ajili ya kwenda Mina. Kwa hiyo kila mmoja awe anatambua kwamba ala, kumbe hija kiutendaji hasa kule Makka huwa inaanza mwezi 8. Wanatoka pale mwezi 8 wanakwenda zao Mina. Mwezi 9 wanatoka pale Mina wanakwenda zao Arafa. Usiku kuamkia mwezi 10 wanatoka pale wanakwenda Muzdalifa. Kuamkia mwezi 10 wakilala pale Muzdalifa, asubuhi yake wanaelekea Jamarat, lakini wanapitia Mina. Wanakwenda Jamarat kwa maana ya kwenda kupiga zile nguzo tatu, lakini siku hii ya kwanza wanakwenda kupiga Jamaratul Aqaba el-Kubra, wanaenda kupiga nguzo moja tu, vijiwe 7. Wakimaliza hapo, wana njia mbili: ima watakwenda Makka kwa ajili ya kufanya tawaful ifadha, au watasubiria mpaka wamalize siku zote hizi mbili zilizobaki, kwa maana katika zile ayamu tashriq. Kwa maana hiyo, mtu akifanya hivi na akafata utaratibu huu, kwa maana baada ya kupiga mawe kuna suala la kuchinja, atachinja. Akimaliza kuchinja kuna suala la kunyoa. Akimaliza kunyoa, maana yake anakuwa yuko huru, lakini huru ndogo au tahallul ndogo. Sasa hapa akimaliza baada ya siku ya pili mwezi 11, sawa, atapiga tena jiwe, na mwezi 12 atapiga tena vijiwe. Kwenye hii mwezi 11 na 12 atapiga nguzo zote tatu, lakini ile mwezi 10 atapiga nguzo moja tu basi. Kwa hiyo akimaliza mwezi 12 hapo ataenda zake Makka kwenda kufanya tawaful ifadha, au anaweza kama atakuwa tawaful ifadha kashaifanya mwezi 10, basi atakwenda kwa ajili ya tawaful wadaa, na baada ya hapo atakuwa tayari amemaliza hija yake. Kwa hiyo hii ndio kwa ufupi suala la hija. Watu wengi wanadhani mtu akienda hija, hija inakuwa ni siku zote. La, Hija ni kuanzia mwezi 8 mpaka mwezi 14 ama 13. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.